Saidi Kastela, mratibu wa mkoa wa Mbeya. Ukweli nimeshukuru sana kwa mapokezi ya leo. Timu tumepokea vizuri, imefika salama na mpaka saizi iko hapa Tujimbe, ina maana imeshaingia sehemu salama. Mwitikio ni mkubwa kama unavyosema wa wanachama kuja, lakini kiu yetu kubwa sisi ni pointi tatu. Kiu yetu ni pointi tatu, na kesho mashine ya kadi inaingia. Kwa hiyo kiu yetu kubwa inatakiwa watu wengi wajitokeze, wanachama wote wa mkoa wa Mbeya wajitokeze kwa ajili ya kuja kukata kadi. Kwa hiyo nafikiri hakuna kikubwa zaidi ya ushindi. Kupata ushindi ndio kitu kikubwa tunachokihitaji. Timu Mimi napenda kuwashukuru sana mashabiki wa Mbeya kwa sababu wameniheshimisha kwanza kama mratibu wao, wametoka kwa wingi, wamekuja na ngoma zao, tumecheza, tumepokea timu mpaka sasa hizi watu wameanza kurudi, Watukuyu warudi Tukuyu, wa wapi wanarudi wapi.
Wamejitokeza.
Kwa hiyo kifupi niwashukuru sana wana Yanga mkoa wa Mbeya, na Yanga tunaitaka Mbeya iwe kama hivi. Neno natakiwa Yanga vitendo, wamefanya kitu kikubwa sana, ukweli nimefurahi sana. Sasa naomba tu tushikamane kwa ajili ya kutafuta hizo pointi tatu. Unajua huu ni mpira, ukitaka uzalendo basi huko Mbeya, huko kwenye KenGold kuna Wachaga, sio kuna watu wa Mwanza, kuna watu wa mpira. Unajua mtu unashangilia timu yako unayotokea moyoni, yani ni sawa, yani kama vile hata dini watu wanabadilisha, lakini wengine katika mpira huwezi. Mimi leo niambie niende Simba nikavae sanda, siwezi. Hata ufanyeje, hata unipe milioni 20.
Kwa nini mfano Simba?
Si ndio watu wetu bwana, eh? Kwa nafikiri mpira wa Tanzania, hata ukienda Madrid kuna Real Madrid na wenzie, ukienda Uingereza kuna Manchester na wenzie, na hapa kwetu kuna Yanga na Simba. Siwezi kuwazuia wana Yanga mkoa wa Mbeya kusema wasisapoti KenGold, ila tukifikia habari ya Yanga ni Yanga kwanza. Akija mnyama hapa tunaweza tukawasaidia hata kuwabeba tuwapeleke uwanjani, unaona bwana, lakini kwenye Yanga ni Yanga, ila aje Simba kwetu tutawasaidia tena kwa kuwapigia na vigoma kabisa.
Likomile ni mwanachama wa Yanga kutoka tawi la Igawilo. Mimi ni mhamasishaji wa Yanga mkoa. Nasema hivi, tarehe 25 KenGold amefungwa sana, lakini hajawahi kufungwa kwa kishindo. Tarehe 25 anafungwa kifungo cha kishindo. Tunasemaje? Tarehe 25 KenGold anafungwa kifungo cha kishindo. Amefungwa sana, lakini hajawahi kufungwa kwa kishindo. Yanga inakuja kumpa kipigo cha kishindo. Yaani Mzize imo, Dube imo, Chama imo, alafu akizunguka zunguka anakutana na Musonda imo. Yaani ametoka ule utaratibu wetu ule uliouanzisha wa kimataifa wa sita. Yaani unaweka mkono mmoja pap, Alafu nakuja kuleta na kidole cha shahadu kimoja, yani ngoma inakuwa imetimia sita. Yani hatuna shida, mtoto kautaka, mtoto ataupata. Yani mtoto kautaka, mtoto ataupata. Hatukumleta ligi kuu hajajipanga, arudi akaangalia Champions League, aache wenye ligi kuu yao waendelee kufanya. Tuna hasira, tunasema hivi, anataka aanze na Yanga kwa kufungwa kwa kishindo, sio kuifunga Yanga, kwa kufungwa kwa kishindo. Kibogoyo atafuni bisi, ndugu yangu. Nasema hivi, narudia tena kauli, kibogoyo atafuni bisi. KenGold ni kibogoyo. Kama ingekuwa ni mtoto, ni mtoto aliobemendwa, ana meno, anaongea, lakini hatembei.
Vyema. Ni vita Mola. Uvita vyetu sisi hawezi kibogoyo yote hawezi kutushinda sisi wote. Mimi natarajia bao 5. Kama sisi hapa, sisi kama wana Yanga tu, sisi hapa wana Yanga. Tunaenda kuitangaza hilo. Yaani kweli tutajitahidi tu tufanye vyema sisi hapa kwamba tumlinde. Good. Sababu zetu tupokee timu yetu ya Yanga. Ndio. Jina anaitwa Mikaeli Ambilikile Sanane.